الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. الحمد لله. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, khutba ya leo, ayuha alahbabu fillah, itakuwa yazungumzia jambo ama maradhi yaliyoenea si tu kwa Waislamu, makafiri hapa Afrika, Arabuni na kwengine, na ni maradhi hatari yanayomtoa mtu mpaka kwenye dini. Takuja kueleza ni sababu yake nini, madhara yake nini, na yakawa umepatikana nayo ama mtu akipatikana na maradhi kama haya hujitibu vipi. Na maradhi yenyewe ni maarufu, yameenea, yamejaa kwenye majumba ya Kiislamu, yasiokuwa Waislamu. Ni maradhi ya as-sihr, uchawi. Leo yameenea ndugu zangu, imekuwa very normal mtu akawa na shida na matatizo, baada ya kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutakana umkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamkimbilia mwanadamu kama wewe. Na yameenea, yameleta madhara mengi makubwa kabisa, na tutakuja kueleza, je, yako hii sihri iko kwenye dini inatambulikana, alafu na madhara yake nini insha Allah. Hii ama haya maradhi min almubiqat almuhlikat. Sihri wanazuoni wanasema ni shirki, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwenye madhambi saba yaliyolistiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min almuhlikat ama almubiqat, yenye kuangamiza. Baada moja yake ni as-sihr. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni uchawi. Na leo ndugu zangu, ukiangalia yameenea na yamesababisha machafu na mabaya mengi. Kuna wengine mpaka leo, mmoja alitoa kisa chake miaka 25 ameafektiwa, yuko juu ya kitanda kwa ajili ya mambo kama haya. Inshallah tutakuja kuangalia sababu yake nini, mbona mpaka sisi Waislamu wengine huenda kufuata njia kama hii ambayo tumekatazwa, alafu tuangalie hatari yake. Ukichukua njia kama hii, hatari yake kwenye dini yako nini? Na vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa uchawi. Nakuja kuonyesha Qur'ani inavyotueleza, na hawawezi mwanadamu yoyote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hadithi al-Qudsi alisema, lau wanadamu wote na majini wote wakakusanyika kwenye kiwanda kimoja wakataka kukudhuru kwa jambo lolote, hawawezi mpaka jambo analolitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakataka kukunufaisha kwa jambo lolote, si wa leo, kutoka Nabiyullahi Adam mpaka mtu wa mwisho, wanadamu wote na majini wote washirikiane, ikiwa jambo Mwenyezi Mungu hataki halitokuwa. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu hawa wachawi anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama hum bidarrina min ahadin illa biidhnillah. Mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala Atake, ndio yale madhara yatapatikana, lakini kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka, hayatapatikana kabisa. Ajmaa alulama, wanazuoni wameafikiana kabisa, anna sihra haramun, uchawi ama sihri ni haramu. Haram kwa yule mwenye kwenda, haram kwa yule anayofanya. Na wanasema haramun taallumuhu wa ta'limu, kule kwenda kujifundisha ni haramu, kufundisha watu ni haramu, min alkabair, kwenye madhambi makubwa makubwa yanayosababisha kupeleka watu motoni, waliyadhu billah. Wanasema tena as-sihru yadkhulu fi shirki min jihatayn, kwa upande mbili unaupelekea mtu kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha kwamba hii ni shirki na ni moja kwenye madhambi ambayo Mwenyezi Mungu hasamehe. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, ikiwa hukupata kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uko kwenye hatari ukifa kwenye njia kama hiyo. Sasa anasema njia mbili inayokupeleka kuwa ni ushirikina. Ya kwanza istikhdamu shayatini, kwamba wale wachawi wanatumia mashetani, wanapelekea vitu, leta ng'ombe nyeusi nyeusi, leta kitu fulani, tia damu baharini, fanya kitu fulani na kitu fulani, waridhishe wale, ndio jambo lile. Ya kwanza. Ya pili ni kwamba wanadai kwamba wanajua ghaibu, wanajua kuna jambo fulani, ukitaka mimi nitakufanyia kitu fulani, huyo asiweze kufanya kitu fulani. Hayo ya future anakwambia mimi nitayaweza kuyafanya, na hayo anayojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutoweza kufanya ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki. Sasa huwa anadai kwamba yeye anajua ya mambo ya future, anakwambia mimi nitakupatia kazi nzuri, mimi huyo msichana namtaka, nataka unifanyie anipende. Atakupromise kwamba mimi nitakufanyia akupende. Kuna mwingine huyo amenikataa, mfanye asiolewe, mimi nitamfunga asinini, kila kitu. Madhara mengi kabisa yanayoleta, utaona insha Allah taala na kueleza na hatari zake insha Allah. As-sihru fi Qur'ani was sunna, tuangalie kwenye Qur'ani yasema nini kuhusu hii uchawi sihiri, na kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatufundisha nini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kututahadharisha nini kuhusu ushirikina kama huyu. Ya kwanza, Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha anasema alikuwa moja Yahudi aliyo Labid ibn al-A'sam na binti zake waliomfanyia uchawi Mtume sallallahu alaihi wasallam sihri, wakamfungia mafundo 11, kuyavuzia hivi, kufunga, kuyavuzia mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ambiwa miezi 6 takriban hajielewielewi, kama mgonjwa mgonjwa na nini. Si kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kumhifadhi, anaweza, ni kutuonyesha sisi ili ukipatikana na jambo kama hili utakuwa wajitibu nalo vipi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopatikana hivyo, akawa mpaka Sayyidatuna Aisha sema huwa mara nyingine jambo asema jambo fulani silikuwa nimelifanya, na kumbe hakulifanya. Alikuwa maridhi kabisa. Na laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ni mfano mema kwa kila njia. Ukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara nyingine jambo humletea kutufundisha sisi. Mfano rihlatul Isra wal Mi'raj, usiku tu alipelekwa mbingu zote, akapelekwa kaona yote, usiku huyo huyo akarudi. Lakini kwenye safari ya kwenda hijra alichukuliwa, akaambiwa panga wewe sasa yale tulikupangia, panga wewe. Akajificha, akatafuta kuuawa, akatembea masafa marefu. Wewe leo ukatembea Maka mpaka Madina, utaona vile masafa marefu, najua hilo, watafuta kuuawa na mipango yote. Ambiwa pia hiyo al-akhdhu bil asbab, wafundishe watu kwamba pia panga. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimfunga funga, ndio malaika Haya mafundo na wakapita hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma masahaba zake wakainua pale, akapata taban, akaja akafundishwa na Sayyidina Jibril, na anapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaletewa kusoma qul a'udhu birabbil falaq na birabbin nas. Haya ndio mafundisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma, na ukiangalia qul a'udhu birabbin nas ni aya 6, Suratul Falaq ni aya 5, total ni 11. Kila akisoma aya moja qul a'udhu birabbil falaq likifunguka fundo moja, akiendelea la pili asikia vizuri, akiendelea la tatu, la nne, mpaka la 11, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam amesikia vizuri. Ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiku na mchana, jioni na usiku na asubuhi, ukawa wajisomea wewe qul a'udhu birabbil falaq birabbin nas, haya ukajipakaza wewe mwili mzima kujihifadhi. Hiyo ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajifia mkono wako mwili mzima wewe wajipa protection, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukulinda kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa, yalimpata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni very possible, na mtu akitaka kukufanyia ama kukufanyia, wangapi walifanyiwa madhara makubwa sana, tutakuja kueleza insha Allah. Swala ni kwa sababu gani ama jambo gani lilopelekea maradhi kama haya ambayo ni ushirikina, ni hatari mpaka yampeleka mtu motoni, mbona limeenea? Mbona mpaka Waislamu waenda kwa mchawi kutafuta usaidizi fulani? Utaona wangapi walifanyiwa. Sababu yake inayosababisha nini? Ya kwanza, anazuoni anasema ni kwamba imani yako ni dhaifu. Imani yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala imekuwa ni weak kabisa, mpaka wewe unaona mimi niondoke kwa mlango wa Mwenyezi Mungu niende kwa mlango wa mwanadamu ndio anaweza kuninufaisha mimi. Moja kwenye sababu kwamba wewe ukiwa umeanza kufanya, rejea haraka ndugu yangu, imani yako imekuwa very weak. Ya pili ni kwamba sisi imekuwa ni sababu hata hatumuogopi Mwenyezi Mungu wala hata hatuogopi moto. Mola yokuangalia hatari moto, utapelekwa motoni ukifanya ushirikina kama huyo, hata una habari. Unapotaka kufanya ndugu yangu, ujifanyie experiment, wewe utakwenda kutupwa motoni mzima mzima ikiwa Mwenyezi Mungu hakukusamehe. Jaribu kidole chako tu dakika 2 kwenye moto hiyo, ikiwa hawezi kuvumilia, nenda kafanya. Huwezi ndugu yangu, ni shirki. Sasa lingine ni kwamba hatukuridhika na yale tulokadariwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara ulimtaka mtu ama umemtaka mwanamke umuoe, hakuandika Allah Subhanahu wa Ta'ala umuoe, kwenda kumdhuru, kumfunga, awe mgonjwa, awe hivi, hajielewi na nini, ni wewe kwamba hukuridhika. Mwenyezi Mungu pengine amekuandikia mengine mazuri, wa asa tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Waweza kwenda kupenda kitu akipenda kipenda, kumbe alikuumba ni Mola, yajua ni shari kwako. Waweza kuchukia kitu ama mtu, pengine kuna khairi kubwa anayojua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni aridha bima qaddara Allah, kwamba hukuridhika na yale aliyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo yanakupelekea uondoke uende mpaka kwa mchawi akubadilishie mambo, akubadilishie ahwali. Mengine ni upungufu wa yaqeen kwa yale aliyoniandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huna yaqeen kamil kwamba mimi riziki zangu nimeandikiwa kutoka nije duniani mpaka niondoke. Mwenye kuzibadilisha ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa wewe utakwenda kwa mwanadamu umlilie shida zako, akwambie mimi nitakupa kazi, nitakupa mafanikio, nitakupa. Yeye kwani angekaa hapo kama ana uwezo huyo wote? Angekaa ngoje huyo ampe shilingi, huyo ampate mbili na kila kitu, ilhali yamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ridhika kile alokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu hawezi Akakuongezea riziki zile unaandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, omba akutilie baraka zile zile zikutoshe. Lingine sababu ni aljahlu bi ahkami shari'ati, ama yale mambo walioandaliwa wenye kufanya mambo kama haya kwamba bado kuyaelewa. Kuna moto, kuna hatari, na tusikize ayuha alahbabu fillah, hatari kubwa sana ya kufanya mambo haya, kwenda kwa mchawi ama kufanya mambo ya uchawi. Angalia, ukisikia haya na bado ukifanya, ndugu yangu, ni hatari, waweza kufa vibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata arrafan fasalahu an shay'in, mwenye kwenda kwa mchawi ukamtembelea ukamweleza shida zako ukaona atakutatulia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lam tuqbal lahu salatu 40 laila. Hadithi ilipokea na Imam Muslim, anasema masiku 40 wewe sala zako zitakabaliwi, kule kuondoka kwenda kumvisit yeye siku 40. Sasa wewe ukishamaliza kumvisit, baada hapo siku ya 4 siku ya 5 ukafa, wewe uko kwenye period ambayo siku 40 sala zako zitakabaliwa. Mola amekasirika na wewe, wasimama kuzungumza na yeye, hataki mazungumzo yako wala hataki hata kukusikia kwa ule ushirikina uliofanya. Ya nini ndugu yangu? Ni dunia. Dunia Mtume sallallahu alaihi wasallam alifananisha na mbuzi aliyooza, akaambia masahaba, nani atanunua huyu mbuzi alooza? Ya Rasulullah, hali yake mbuzi hili ni hivi, nani atalinunua? Nani atalichukua kwa bure? Bure kabisa lichukue. Ya Rasulullah, hali yake ni hii, nani? Ni mbuzi iliyooza. Asema basi kwa Mwenyezi Mungu dunia na hili afadhali hili. Wewe waenda kufanya ushirikina, waenda kuumiza wenzako, waenda kwa ajili ya dunia siku chache, ndugu yangu, pengine kwenye siku hizo 40 uliobakisha kwenye umri wako uingie kwenye period ufanye mambo hayo, uwe hata sala zako zitakabaliwi na ufike siku ya 20 roho yako ikutoke. Waenda wapi? Waenda wapi? Hatari ni hapa. Tuangalie tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya pili ya kututahadharisha mambo ya uchawi, sihiri ama maradhi machafu haya yaliyoenea yaliyoingia kwenye majumba yetu mpaka sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata kahina au arrafan, mwenye kwenda kumtembelea huyu kahin ama huyu mchawi anayodai kwamba ana uwezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam fasaddaqahu bima yaqul, tena ukakaa ukakulika umsikiza wewe, akwambie lete mbuzi, fanya hivi, nilipe pesa fulani, ukafanya na waamini kwamba ataweza kunifanyia. Angalia hatari yake, faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulikufuru na yale aliyoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulikufuria Qur'ani wewe, ukaenda kwa mchawi. Ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni siku 40 wewe swala zako zisiwe zimetakabaliwa. Ukifa kwenye period hiyo hali yako ni vipi? Umetoka ukaenda waambiwa wewe umekufuru kwa yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umekwenda kule, watoka, kumbe ni masaa yako ya mwisho ya umri wako, watoka kurudi, hata kutubia hukupata, wewe ulifanya shirki. Waenda wapi ndugu yangu kwa ajili ya dunia hii kidogo? Nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatari ya kututahadharisha maradhi kama haya. Ndugu zangu, mwambie ndugu yako, mwambie bibi yako, mwambie jirani yako hatari yake unayoyasikia, fikisha ndugu yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathatun la yadkhuluna aljanna, watu sampuli tatu hawatoingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa hawakuwahi kutubia. Wa kwanza mudminu khamrin, ni mwenye kuwa ni alkoholi, yuendelea kulewa na kulewa na kulewa hata haregei nyuma. Na kulewa ndio umul fawahish, utafanya machafu mengine yote kule kwa ajili ya kulewa, ukawa wewe hata utubii, waendelea waendelea waendelea, ukafa. Hali hiyo ni moja kwenye sababu uende kwenye moto uchomwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maradhi haya pili yameenea, qati'u rahimin, mwenye kukata uhusiano na kizazi chake.
Ni moja kwenye sababu ya kwenda motoni. Wateta na ndugu yako, wateta na jirani yako, ami yako, babako, mamako, hamzungumzi siku 3, wewe ukakaa huzungumzi na wao, amali yako iende ndugu yako, wasali wafanya haziendi kokote. Ni moja kwenye sababu ya kwenda motoni, waliyadhu billah. Kwa nini? Hichi kidunia ndugu yangu, ndugu yako mliozaliwa pamoja, mamako aliyokuzaa, Muislamu mwenzako, mpaka ufike mimi hata jeneza langu usilifuate. Ni hatari, ni hatari ndugu zangu. Watatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema hawaingii peponi, anasema ni wa musaddiqun bisihri, ni yule mwenye kumwamini na kumfuata na kutumia uchawi. Ni moja kwenye wale watu waliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam hawaingii peponi, aliyadhu billah. Kidunia vidakika vichache, hujui wewe waenda kufanya mambo hayo, pengine umebakisha tu mwaka mmoja kwenye umri wako, waenda kuharibu akhera yako yote ndugu yangu, kwa ajili ya tafuta dunia kidogo, ama mwanamke anipende, ama sijui nipate kitu fulani, ama jirani yangu, mpaka majirani hudhuriana, jirani yangu adhurike, sijui haya na yale. Ni hatari ndugu yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha sana sallallahu alayhi wasallam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututahadharisha sana, anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, madhambi sampuli yote anayasamehe, mpaka yule alioua watu 99 akamwongeza na 100 alisamehewa kwenda peponi, lakini mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu akampiga X Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika, wote sampuli zote, liman yasha, amtakaye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa waenda kwenye hali hii na bado ama umefanya ndugu yangu, bado una chance ya kutubia, waweza kuondoka duniani kesho. Ikiwa una nia ya kufanya, simama hapo ndugu yangu, usiwe mwenye kuwa sala zako zitakabaliwi, sababu ya kwamba huendi motoni, sababu kwamba umekufuru na yale aliyokuja mtume nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili ya kutafuta kidogo kwenye kidunia ambacho hakina thamani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukapata yote uliyotaka wewe, umetaka nini, madhara ulimpa huyo, ukaondoka duniani, siku ya pili, siku ya tatu umeondoka, waenda na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, ujue hapa duniani uko kwenye examination room, wewe waangaliwa na Mwenyezi Mungu. Hapa ni mtihani, kuna malaika, wa inna alaykum lahafidhina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, yote wanayaandika watayapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwenye ripoti wanaipeleka, Mola huyo amekushirikisha wewe kwa ajili ya kutafuta kidunia kidogo, ameiacha dunia janna yako na uzuri wake na kila kitu, ameiuza ile kutaka kidunia kidogo. Hatari, hatari ndugu zangu. Na huyo anaufanya uchawi, ndugu zangu, ikiwa ni ndugu yako, ikiwa ni jirani yako, ikiwa ni rafiki yako, ikiwa unamjua yuko kwenye njia ya hatari ya ushirikina, ni kuwa awahi haraka haraka kutubia. Na wanasema mpaka Saidina Umar na Saidina Uthman wakaona hao watu wanaofanya ushirikina kama huyo na madhara tutakuja kuyataja wanayoyaleta kwenye jamii, wakawa wanasema moja kwa moja hawa wauawe. Kuna Saidina Umar hakusemi wewe ukawa umejua ndugu yangu, chukua hatua, apelekwe na ashtakiwe mtu kama huyu, yaleta madhara makubwa. Angalia tutakayoyataja insha Allah taala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la yuflihu as-sahiru haythu ata, aje kutoka na jana jambo gani na kila kitu, riziki zake ni haramu, mambo yake ni ushirikina, ni shirki yote. Nani mtu ambayo mpaka wanazuoni wanasema as-sahiru kafirun. Kuna wanazuoni wanasema huyu ni kafiri, huyu Na mpaka kuna wengine asema hawa sharia ya Kiislamu huchukuliwa hatua, hawa kuondolewa kabisa. Ndio hatari yake. Tuangalie madhara haraka haraka insha Allah na dawa yake. Mtu akapatikana na maradhi kama haya, kuna mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madhara yake ya kwanza, ndugu yangu, ni kwamba mtu kuacha zile dua, kumlilia Mwenyezi Mungu yote, kumweleza, huenda kumweleza mwanadamu mwenzake, tayari wafanya shirki pale, tayari wewe ukawa umefanyiwa hayo na nini, mara sala mara nyingine na nyingine yote, ukawa hata usali, hata ni hatari yule aliyofanyiwa, ndugu zangu. Kuna nyingine, almusawatu baina alkhalqi walkhaliq, wewe unapokwenda umemfanya sawa sawa huyu mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwezo wa kunufaisha na kudhuru ni wa Mwenyezi Mungu, wewe amwendea yeye, mimi nataka huyu mdhuru kisampuli fulani fulani fulani. Ni hatari. Kuna mmoja ameondoka, angalia wale madhara wanapotaka wanadamu kwa ajili ya kidunia kidogo. Mume wake ameoa, akaoa mke wa pili, akaondoka, ni Muislamu, akaenda kwa mchawi akamwambia nifanyie huyu, akienda kwa yule mke asiweze chochote, akija kwangu awe ana nguvu. Utaweza eh? Lete ng'ombe, fanya hivi, chukua haya makucha, chukua unyele, sijui nini, nenda kwa mage, fanya fanya haya. Akawa ameyafanya. Baada ya siku ya saba anaonekana yule mwanamume akija hapa hafai, na akija kule pia hafai, amemharibia mwenzake na yeye pia. Sasa amemdhulumu huyo mwanamke yule, akamdhulumu huyo mume wake, na yeye amejidhulumu. Shetani atampelekea aende kuzini, ama mwenzake aende kuzini. Ni maradhi, ni hatari. Na sasa yeye alimpromise kwamba mimi nitamdhuru tu yule, akija kwako ataweza. Mwenyezi Mungu akaitoa punishment said zote. Nyingine, wangapi ndugu zangu waliouawa kwa ajili ya sihiri? Pengine huenda mpaka akawa mtu amekufa, imekuwa sababu yake kwamba amekufa yule mtu. Wangapi mpaka wamefanywa wandazimu, wako hawajielewi wako wapi kwa ajili ya uchawi kama huyo. Wangapi? Mmoja amekwenda akamfanyia mume wake, ndugu zangu, mfanyie huyu, niweke kitandani mgonjwa. Wangapi alikuwa wagonjwa, akawa mtu na nguvu zake na kila kitu, yuko hata ajielewi, maskini yojikojolea, yafanya na kila kitu. Ni haki. Kuna siku, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, ogopa siku unayofanyia huyo. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu uqbahu yatika binnadami, utakuja kujuta. Kuna siku utasimama mbele za Allah, umefanya kumdhulumu mwenzako, jirani yako, ndugu yako. Kuna mwingine mpaka ndugu yake anafanyia madhara makubwa. Ndugu zangu, ni kwamba yagawanya, ama nifanyie hawa wawili, mke na mume waachane, divorce. Thuru hizi mambo ya uchawi na zinapatikana maradhi ama madhara nyingine yanayopatikana ni kwamba uadui. Wewe umenifanyia, nikajua umemfanyia ndugu yangu yuko mgonjwa, mimi nitakuacha. Watu mpaka huuana. Wewe umemfanyia mke wangu, umenifanyia hivi na hivi, akawa mgonjwa, nikapata pumzi na kila kitu, anakuja anamaliza, anamua. Inaleta madhara makubwa kwenye jamii. Nyingine, majumba mangapi huharibika, watu huachana kwa ajili ya uchawi. Mtu hutoka kwenye dini kabisa kwa ajili ya huyu ushirikina uliofanya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema umekufuria aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, umekufuria dini ya Kiislamu. Sasa ukiwa umepatikana na maradhi kama haya ama ushirikina kama huyu, mtu akakupangia amekudhulumu, atakuja mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuja kwenye wale watu wamekuwa wamefilisika siku ya Kiyama. Kila ulomfanyia atakuja achukue mazuri yako siku ya Kiyama. Yakiisha yale mazuri yako, machafu yao ndio utabandikizwa wewe. Mtu hapa umemdhulumu, amelia, amefanya. Kuna mtu leo miaka 25 yuko juu ya kitanda kwa ajili ya maradhi kama haya.
Uchawi kama huyo umemfanyia, kila siku ainuke tu ainue mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuombei dua yokuapiza miaka yote hayo. Wewe siku ya Kiyama utasimama mbele za Allah, alisema la dhulma al-yawm, hakuna kudhulumiana. Atakuja ya Allah, huyu amenidhulumu akanifanyia hivi na hivi, akanifanyia mpaka nikawa mgonjwa. Haya, chukua sala zake, chukua wewe. Mwingine aje na mimi pia, ya Allah, chukua saumu zake, na mwingine chukua sadaka zake, na mwingine zimeisha. Sasa leta uchafu wako, zina abandikizwe yeye, uizi abandikizwe yeye, yeye achukuliwe atupe motoni, waliyadhu billah. Umepata nini ndugu yangu hapa duniani? Dunia siku chache hizi, na mwanadamu shida tunasahau. Unapokwenda pale wewe hujui, mara hiyo ndiyo safari yako ya mwisho ya akhira. Utafufuliwa vile vile unapokufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, unafufuliwa kwamba wewe umetoka njia yangu hii, mimi naenda kufanya ushirikina. Kuna mmoja aenda Maka, kuna mmoja aenda kutafuta ilmu, mimi nimetoka kumtakia mwenzangu madhara, naenda kufanya ushirikina, alikufa njiani. Suul khatima waliyadhu billah. Tuelekea wapi sasa? Ikiwa yamekupata ayuha alahbabu fillah, ama yalipata mwenzako, jirani yako, ndugu yako, nini, kuna mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kutibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-awradu ash-shar'iyya, adhkaru as-sabahi wal masa. Kwenye adhkaru as-sabahi wal masa kuna dua Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, siku hiyo ukawa umesoma hakuna kitu kitakudhuru. Lingine ni qul a'udhu bi rabbil falaq na bi rabbin nas, kujilinda asubuhi na jioni. Lingine ya ahbab fil ayat al-kursi, kusoma ayatul kursi. Tupitie njia za sawa. Mara nyingine mtu amepatikana na uchawi ama ametendewa, yuaenda kwa mchawi mwingine amfungue. Huyo aliyofanya ama yaliyofanywa ni najis, ni shirki. Huwezi kuifungua shirki kwa shirki. Wewe ukawa wewe una najisi sasa, wataka kusali, tafuta maji safi ndio usalie nayo, si kwamba maji yana mkojo hivi ukaenda ukatawadhi nayo wataka kuja kusali. Ikiwa yule alifanya ushirikina, wewe pita njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema usiku mwenye kusoma aya mbili za mwisho za Suratul Baqara kafata, humlinda na kila shari. Amana rasulu na la yukallifu Allahu nafsan, mpaka mwisho, hulindwa na Mwenyezi Mungu na kila shari. Hakikisha kabla hujalala ujilinde, Mungu akuhifadhi. Lingine, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Soma mara tatu, hulindwa na kila shari, haikupati. Lingine ni a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukulinda. Lingine, ya Allah, shari kama hizi, machafu kama haya yamekuwa mengi, niyo ni hifadhi na mimi. Dua fanya wingi wa dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukulinda. Nyingine kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kula tende saba za ajwa saba kila asubuhi, Mwenyezi Mungu siku hiyo humlinda na sumu na sihiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema lingine, ayuha alahbabu fillah, ni a'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Ukasoma kujihifadhi nayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukulinda na shari kama hizi, hata kama imekupata. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa anayofanya majini mashetani kufanya mambo hayo, akasema mwenye kusoma Suratul Baqara nyumbani kwake, Mwenyezi Mungu humlinda na shari zote hizo. Ikiwa huwezi hata kusoma, basi washa tuisome, soma kila siku mara moja, dakika 10 15, maliza Suratul Baqara, umeitia protection nyumba yako. Nyingine la kujilinda na shida zote na maradhi kama hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man salla al-fajra fi jama'atin fahuwa fi dhimmatillah, mwenye kusali sala ya alfajiri kwa jamaa, huyo yuko kwenye protection na insurance ya Mwenyezi Mungu, hakuna kitakachokuweza kumdhuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humlinda. Ayuha alahbabu fillah, na tuhakikishe ayuha alahbabu fillah, kwa dakika moja iliyobakia insha Allah, Maradhi kama haya yameenea, ndugu zetu Waislamu leo kwa ajili ya upungufu wa imani na kutomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waondoka kwenye mlango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, waenda kwenye mlango wa wanadamu. Siku zote, dakika yoyote, ndugu yangu, wewe uwe tayari. Waambiwa almautu yati baghtatan, mauti unakuja ghafla. Hakuna mtu anakufa na appointment. Mauti unakuja ghafla. Saa hii ninapozungumza naweza nisifike alasiri. Wewe umepanga kesho, leo umempigia huyo mchawi akwambie kesho mimi saa 5 njoo, panga kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, wala la nia kabisa wewe kwamba mimi kesho nikiamka Mwenyezi Mungu akinipa uhai nitakwenda kwa mchawi fulani. Pengine iwe kesho Jumamosi ndio mwisho wa umri wako. Umetoka pengine saa 9 wewe waenda kufa, wewe saa 5 uondoke pale, ukae pale masaa 2, akupe makucha, akupe machafu, uende yote umalize kazi yako saa 8, saa 9 malakul maut aje akutembelee, na ilhali hukupata fursa ya kutubia. Tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yule aliyofanya tubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni moja kwenye sababu ya kwenda motoni. Kwa yule anania, tahadhari ndugu yangu, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wagonjwa wote waliogonjeka kwa sababu ya maradhi kama haya na maradhi mengine, walioko hospitali na waliosafiri kutafuta kufanyiwa dawa, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape shifaan ajilan ghaira ajil, walioharibikiwa na makazi majumbani na wengine na shida zote na shida ya mvua ndugu zangu tunayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutatulie, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu.